Miongoni mwa sehemu mbaya kabisa ni masala ya siri. Siri, unaweza ukamwamini mtu kutokana na maumbile ya kibinadamu. Mwenyezi Mungu ametujalia binadamu huwa akafikwa na jambo likabaki katika nafsi yake, na lisipotoka linaweza likamuua au likampoteza akili. Nini cha kumnusuru? Lazima ampate mtu amwambie. Ile kusema sawa sawa na kulia, sawa sawa na kucheka, ni dawa. Kuna baadhi ya mambo yanamshika binadamu, lazima apate mwenziwe amwambie msiri wake. E bwana, nina jambo kadha na kadha, lakini usimwambie mtu, msikilize yule anayopokea jambo lile, hawezi kukaa nalo. Sio tabia aliyokuja kutufundisha Mtume Muhammad, sio kamwe. Miongoni mwa tabia njema, kwa sababu hili analizingatia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake, naye pia alikuwa nao watu waficha siri wake. Soma historia, alikuwa na mtu anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman. Hudhaifa ibn al-Yaman alikuwa anajua siri za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa anampa mtu, na mwisho watu walimfatafata kutaka kujua, lakini hakuambia siri zake, mpaka watoto wa Mtume Muhammad aliomwacha Nana Fatima, siku moja alimfata Saidina Umar, alimfata, kila mmoja kwa wakati peke yake, kuna kitu anataka kujua. Hudhaifa ibn al-Yaman hakuwaambia. Mmoja katika maswahaba naye ni Abdullah ibn Umar alimuuliza, ilikuwaje wewe unaweza kuficha siri hata mtume akakuamini sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, kawaida yangu mimi nikiambiwa hii ni siri, akishanambia naisahau pale pale, sibaki nayo nikiikumbuka. Ndio mmoja katika wanachuoni wakubwa, kwa kuzingatia tabia hii ni tabia ya kiungwana, alikuwa anasema sudurul ahrari, yani vifua vya waungwana. Sudurul ahrari, vifua vya waungwana ni nini? Kuburul asrari, ndiyo makaburi ya siri. Ili we muungwana, jitahidi hilo. Wallahi niwaambie, katika zama tunazoishi sasa tunaweza kuona jambo la kawaida, lakini kila mtu katika mkono wake ana hicho kifaa kinachoitwa simu. Humu ndani kuna siri za watu tele, na anakaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, anataka kujua kilichomo katika majumba ya watu, kilichomo katika taasisi za watu, kilichomo katika maisha ya watu. Na katika simu tu, anafungua simu ya kufuta, anaona yanayofanyika vyumbani, anaona yanayofanyika maofisini, anaona yanayofanyika fukweni, na sote tunaona kitu cha kawaida. Hili ni jambo haramu. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam amekuja kulikanya. Jitahidi ukimbie hilo jambo la kuangalia siri za watu na pia wewe kutoa siri za watu. Waswahili wana maneno yao, ni hiyo neno langu la mwisho kabisa. Wanakuambia msiri wako naye ana msiri wake, msiri wako naye ana msiri wake. Hili neno halina maana yoyote, lakini limo mitaani. Maana yake kwamba tuogopane kupeana siri. Hapana, tusiogope kupea siri, tutakuja kufa. Tuwatafute watu makini waliokuwa na malezi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na tujipambe na sisi wenyewe kwa malezi hayo, ili tuishi katika namna aliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyompenyezea hiyo mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.